VibrationTV, burudani masikioni pako.
Habari za muda huu ndugu mpenzi mtazamaji kutoka VibrationTV, na kusalimu kwa kupitia jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa ndugu zetu Waislamu, nawapa asalamu alaykum. Hatimaye leo ni siku nyingine tena imeanza kama hivi nikiwa na Tolo Pro ambaye ni director, na sio director tu, ni mmoja kati ya madirector ambao wana manage baadhi ya wasanii. Hatujafika huko. Na leo nimekutana naye kwa mazingira ya studio. Kama ni mara yako ya kwanza, hakikisha umesubscribe, like na comment ili uwe moja kati ya watu ambao watakuwa wanapata taarifa kwa uharaka zaidi. Inakuwaje bro?
Ah, safi ndugu yangu.
Mambo yako poa?
Nashukuru Mwenyezi Mungu salama.
Naona leo umechangamka ile kinyamwezi, yani hatujakuzoea kwa walio. Pengine neno lolote la kutuambia kuhusiana na siku ya leo imeanzaje kwa upande wako?
Ah, niseme tu kwamba siku ya leo imeamka vizuri na inaendelea vizuri, ndio maana nimechangamka, maana siku hazifanani. Leo kidogo naona afadhali, hali sio mbaya.
Naona leo upo saluni, pengine labda kuna project ambayo inakuja kali ambayo na wewe utahusishwa wewe ama vipi?
Hamna kuja saluni tu kutengeneza nywele na nini. Okay, fresh, yeah, of course.
Kama kawaida.
Yes.
Ya, urudi kwenye uhalisia wako.
Yeah.
Na mimi nimelielewa hilo. Ya, vipi kazi zako zinaendaje labda?
Ah, namshukuru Mwenyezi Mungu anatuwezesha, tunafanya kazi, tunapambana na tunaendelea kubadilika ndio.
Ya, mimi ningependa kuchukua maoni kutoka kwako. Kwa mtazamo wako unavyoona mwaka huu hapa, ni wasanii gani ambao wamefanya kazi kali ambayo ina location kali, madini makali, namaanisha verse nini, miondoko nini, beat nini, ni msanii gani ambaye kidogo mwaka huu lazima apite au achukue nafasi ya kwanza?
Kiukweli siwezi nikajibu hilo swala, ila naweza nikasema kwamba kila aliyokwenda studio msanii amefanya ngoma kali, kwa sababu brother, kuimba sio kazi rahisi. Kuimba yani unakaa unaandika melody unamaliza mpaka unakuja kazi inatoka mwanangu.
Ya, vile vile kushoot nao sio kazi rahisi. Sio kazi rahisi, yote sio kazi rahisi. Ndio maana nasema kwa sababu wewe una shoot na wewe una shoot na unaona wasanii mbalimbali wanakuja kwako kufanya na wewe kazi. Kwa hiyo tayari unajua msanii huyu hapa hii kazi kali itafika mbali, isipofika mbali basi itakuwa ni namna fulani tu, pengine promotion imekuwa ndogo, lakini lazima ujue. Ndio maana nakuuliza
Ah, mwanangu, kiukweli mwaka huu watu wamefanya kazi, watu wengi sana wazuri.
kama msanii yupi ambao umeona kidogo labda wote, lakini kuna yeah,
Ah, wote babu, wote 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 wote, yani pale mimi kiufupi naachia majaji tu wakagua wao wenyewe, lakini kwa mimi binafsi sidhani kama kuna msanii gani ambaye naweza nikasema kwamba huyu kafanya vizuri, labda ni sema mfano niweke Diki mwaka huu kaua sana, lakini pia kuna wasanii wengine wamefanya vizuri.
kaua sana.
Kwa hiyo ndio maana nimesema kwamba watu wote ambao nimefanya nao kazi kiukweli mwaka huu wamenyoosha.
Ligi unampa asilimia ngapi mwisho wa mwaka huu?
Brother Diki kiwaraka waraka mimi nadhani kampa 80%.
80. Nyago unampa asilimia ngapi?
Ah, Nyago pia naweza nikampa kwa kwenye 80. Ndio maana nikasema tuachie wajaji sasa.
Tusio wajaji. Basi unajua mimi sio mtu ambaye napenda sana kufuatilia mambo kipindi, lakini kwa kuwa ni kazi yangu ya lazima niwatambulishe na wanaotazama waelewe nini kinaendelea. Vile vile majujuzi nilikutana na Saroboy ambaye ni msanii wa After All Brand, ila sasa hivi zipo tetesi kwamba yupo After All Brand. Kivipi labda hayupo After All Brand? Wewe una story ndefu ambayo unaweza kutuambia
Ah, kuhusiana na Saro ni kijana wangu kwa sasa. Niko naye namshikilia, nafikiri sio Saro sio kijana wangu wa kwanza kuwa naye. Nimesha kumiliki wasanii hapo awali. Mpaka watu wa gospel mimi nawamiliki, niko msanii wangu wa gospel pia. Lakini pia Saroboy niko naye. Ah, nafikiri tuko naye kwenye mkataba, tunafanya kazi. Mimi nimesema kama management yake nikiwa niko hapa. Kwa hiyo tumeenda studio, kuna kazi tumezifanya na nini, lakini sasa hivi hayupo tena After Brand, mimi ndio niko naye sasa hivi.
Yeah, tunatamani kujua story fupi kabla ya kumchukua Saroboy kutoka After All Brand. Unajua After All Brand ni organization kubwa na wanajiweza, pesa wanayo, kila kitu kizuri wanacho. Hadi ikafika stage ya Tolo Pro kumtoa Saroboy pale After All Brand. Ilikuwa vipi yani? Na ulivunja ule mkataba wa Saroboy, kwa maana tunajua mkataba wa Saroboy ulikuwa ni mkataba mrefu wa pesa chafu ambao sijui kwa upande wako ili swala unachukuliaje labda. Kivipi yani? Tunatamani kujua kitu kama hicho.
Unajua pesa sio mwisho wa kila kitu. Unaweza kuwa na pesa lakini uongozi wako kwa ni mbovu, ukajikuta unapoteza kila kitu. I don't know. Mimi dogo mwanzo alinifuata mwenyewe akaniambia brother, moja mbili tatu. Kitu cha kwanza nimuulize After All Brand vipi kule, bado si upo kule? Akasema mimi nipo, lakini sasa hivi naona kama vitu haviendi sawa. Akasema basi sawa. Vipi kuhusiana na mikataba na nini, akanielekeza. Basi nikasema basi wewe njoo tufanye kazi. Akakuja nikamwandikia karatasi, sababu unajua sio vizuri mtu kupata na mtu wa watu na nini.
Ya mkataba kitu
Nikaonana na familia yake pia ili hata kesho kesho kutwa kutokea vya kutokea kwamba familia inakuwa ilihusika mle ndani. Kwa hiyo niko naye kwa sasa hivi dogo namkubali, tumeenda studio na nyimbo 4 na Mungu akibless, kuna kazi kubwa ambayo tutakuja kuifanya sasa hivi.
mwisho wa mwaka.
Mwisho no Naweza kama mwisho wa mwaka, mwezi wa kwanza, kuna kitu bado nakitest. Unajua sio kuachiachia video tu from nowhere, lazima tupate mikakati, tupate mipangilio, tupate watu wa promotion na nini. Nikikamilisha kila sehemu, nafikiri naweza nikamruhusu dogo aanze kuachia kazi.
Vipi, unahisi ulivyomchukua Saroboy au hisi kama umeanzisha vurugo au kuanzisha yaani kabla umejiletea mwingine mzigo, yani ulikuwa kujiletea changamoto na kutafuta vita na After All Brand na msanii ambaye ni Wiz Gang, kwa sababu Wiz Gang tunamtambua ni msanii ambaye anaga dogo dogo kwake alifanyaga liwe kubwa.
Kimimi kiukweli mimi kwanza sio mwongeaji sana, na mimi sikumchukua dogo kwa nia mbaya tu kama nimemfuata dogo kutoka huko sio nini, hapana, mimi sijampata mtu hivi kwa ubaya. Dogo nilimuita, kwanza alinifuata mwenyewe akanielekeza namna gani situation. Mimi sikuwa sijui, mimi nilikuwa najua ni mtu wa After All Brand, na mimi After All Brand ni watu wangu, nafanya nao kazi vizuri tu. Kwa hiyo nikamuuliza, akaniambia brother, mimi nataka nisimame mimi kama mimi, lakini nilikuwa nataka wewe uwe kama msimamizi wangu. Akasema oh, basi sawa, haina noma. Nikamchukua kama nilivyokuambia hapo awali, nikasikilizia, nikapata pesa, tukampeleka studio akachia. Sasa hivi na nyimbo nne zinakuja, lakini After All Brand mimi sitaki wanichukua kama mimi ndio nimemharibu dogo, wala mimi ndio nimesababisha kule, kwa sababu kuna kauli waliwahi kumwambia kwamba kama utajisimamia toka uende. Aliniambia hivyo, kwa kama alitoka aende akaja kwangu, mimi nikaona nina kila sababu za kumshika na ni mwimbaji mzuri, basi ngoja nimshike aende sehemu.
Poa, licha na kumchukua na makubaliano yako wewe naye, kuna makubaliano yako wewe na bosi wake na Saroboy. Mlikubaliana kitu gani hadi Saroboy akatoka After All Brand? Hapo natamani kujua mambo mengi zaidi.
Ndio maana nimekwambia pesa sio mwisho wa kila kitu, bali ni uongozi unatakiwa uwe. Unajua kumtoa, unajua msanii mkubwa au msanii mzuri anajua kuimba mpaka atoke na aende kwa mtu mwingine. Inategemea, inasababisha kwamba wewe ndio kuna ndani yako bado kuna kitu hakijasimama. Mimi sijaongea na bosi wake After All Brand, mimi nimeongea na Saroboy. Nilimuuliza mara mbili mbili, bado kule kwa After All Brand kuna tatizo. Nimemuuliza mara mbili mbili, mara tatu, akasema hamna. Kuhusiana na masuala ya mikataba, akasema kuhusiana na lile hakuna tatizo. Niliambiwa na nikajisikia mimi mwenyewe kufuata wewe ndio hivi, basi mimi nikamchukua ikawa hivyo.
Ili swala kwa mtazamo wako Juma Mboto alichukuliaje? Kwa sababu tunatambua Juma Mboto ni mmoja kati ambaye aliweka mkono kwa Saroboy hadi kufika hapa alipofikia.
Unajua kwanza Saroboy ni mtu ambaye sijamweka public, sijamtangaza kwa watu na nini, sawa? Lakini itafikia sehemu nitafanya hivyo, sawa? Na si watu wengine hawajajua kama Saroboy mimi niko naye na wengine wanafahamu mimi ndo niko naye. Kwa hiyo kikubwa tuendelee kumpambania na kumsupport. Masuala mengine sio Juma Mboto kasema nini na nini, achana naye. Juma Mboto hajasema chochote na sijawasiliana na Juma Mboto, lakini naamini nitaongea naye, nitamwambia kila kitu. Lakini kikubwa tumfikirie kwanza kumsupport, tuangalie ni msanii ambaye anakuja kuchukua nafasi gani, kwa sababu ana nafasi kubwa sasa hivi. Badala ya founder itabidi tuwe naye sasa yeye asimame kama founder. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba tujaribu kumpa nguvu na kumsikiliza tuone nini atakachokifanya.
Yes, mimi kama mfano.
Mimi naamini kesho na kesho kutwa mtaona mafanikio makubwa kwake ndani yake.
Unajua hakuwezi kuwa mawasiliano ya amani baina ya mtu ambaye amempokonya mtu kitu ambacho amekishikilia. Yaani mimi nikupokonye simu yako alafu tuwe na mawasiliano ya amani. Wewe umempokonya Juma Mboto msanii wake. Inakuwaje kuna mawasiliano ya amani kati yako wewe na Juma Mboto na huku umempokonya msanii wake?
Kwanza mimi sijampokonya mtu msanii, naomba nirudilie hapo nikazia hapo. Msanii kanifuata mwenyewe, naomba nirudie tena. Mimi sijaenda kwa msanii kwamba toka pale usifanye nini, tukae huku kwetu. Msanii kanifuata mwenyewe, naomba nisikize kwanza kwa makini. Msanii kanifuata, ina maana kule tayari kulikuwa kuna tatizo kati yake yeye na management yake, mpaka kanifuata mimi.
Baada ya kukufuata wewe ulichukua jukumu gani kama producer, no, kama director? Ulichukua jukumu gani baada ya kuona Saroboy amekufuata mwenyewe?
Mimi nafikiri nilifuata kila hatua. Hasa nilikuwa kwenye maswali ya kumuuliza yeye. Sawa? Nilimuuliza mambo mengi kumhusu yeye na kule, akanijibu kama inavyotakiwa, lakini nilivyosema kwamba Saro sijamweka publish bado, bado yuko anaingia studio. Na ni siku nikitamani kumweka publish, nafikiri nitaongea tena na After All Brand niwahakikishie na niwaambie sasa hivi bana, Saro niko naye.
Okay, tuachane na Saroboy kwa maana huko tumeshazungumzia mengi, nadhani hata wanaotazama wameelewa kitu kutoka kwako. Vipi, umesema kwamba una wasanii wengine, labda ni wasanii gani wengine ambao unawamiliki ambao sisi hatuwafahamu?
Hapo awali nilikuwa na wasanii wanaitwa ilikuwa ni the CRK.
Yote ilikuwa ni genge yako.
Yeah, of course nilikuwa nao akina Goboy, akina Mgambo, akina Matfa, akina Dani, nilikuwa nao mimi. Lakini baada ya hapo wasanii wangu baadhi wengi tu walikuwa wamefanikiwa kwenda nchi ya tatu. Kwa nikawa nimebaki hivyo bila msanii.
Kabaki na mdogo wangu mmoja anaitwa Matfa na Dani, sawa?
Yeah.
Lakini ikatokea changamoto ndogo ndogo serikali na nini, kunyang'anya vitu na nini, ikabidi kwanza nitulie. Lakini hapo pia na msanii wangu mwingine wa gospel anaitwa Kevin Heri.
Kevin Heri ni msanii wako?
Of course, yes, msanii wangu nafikiri amechukua tunzo ya chipukizi bora na yote ni bidii yetu, na ningesema kwamba tusapotiwe na muendelee kutushika mkono watu wa gospel, tulipambanie, maana sote kwa pamoja tunalisukuma neno la Bwana na tunamtangaza Yesu Kristo. Kwa hiyo kikubwa tujaribu kumshare na tumsikilize, tujaribu kumsupport, maana ni msanii katika wasanii na wakubali mimi kwenye upande wa gospel.
Nimeona hivyo upande wa Kevin Heri umetuficha kwa kiasi kikubwa, mpaka leo nimekuja kugundua Kevin Heri ni msanii wako. Du, ase makubwa. Unajua mimi nina swali moja ambalo linakulenga wewe. Wewe kama Tolo Pro, ni kitu gani ambacho huwezi kukiongea mbele ya media?
Mimi siwezi kuongea kitu ambacho kinaweza kumdhalilisha mtu mwingine. Kwa sababu unajua mtu akiwa mbele ya kamera sometimes anaonekana kwamba yeye ndo amefika mwisho, kwa hiyo anaweza kuongea kila kitu ambacho anajisikia kuongea, ila mimi siwezi kuongea kitu ambacho nahisi niko kwenye makosa, hata kama nakuwa namsimanga mtu mwingine, hata kama mtu mwingine ndo alinianza, lazima nitaongea kwa kubana bana.
Ila tayari ujue umekwisha kutangaza vita. Wewe na Wizgenge tayari kuna vita. Kwa maana Wizgenge anaga dogo.
Hapana. Hapana, hapana. Usana Wizgenge kwanza, kwa sasa hivi Wizgenge sio msanii wa kuendelea kuhangaikia watu, ni msanii ambaye anatakiwa jipambanie kama yeye.
Kivipi?
Kwa sababu muziki ile utoboa unatakiwa usimame wewe kama wewe, lakini ukisema kwamba wewe hujaachia kazi afu unakuwa unalilia wasanii, mbona umenyang'anya msanii wangu sio nini? Kipindi wakati huku ni muda ambao mimi director natakiwa nikupush wewe uende sehemu. Game is change. Sawa. Atabaki na lilia lilia huku na dogo anakuja anamwangusha, dogo anasimama anachukua nafasi ya kwanza tena anabaki chini. Kwa ni kitu ambacho hakitakiwi. Wizgenge ni msanii mkubwa, ni msanii mzuri. Kikubwa anatakiwa ajipambanie yeye, ajihangaikie yeye tu binafsi. Masuala ya kuanza kuhangaikia sijui watu, sijui no, achana hivyo.
Vibration TV, burudani masikioni pako.